Mimi naitwa Onesmus Munyoki, mkaaji wa Mwingi Town, na sisi yale mambo yaliendelea, iliwezekana kwa serikali kuona ni vizuri kumuondoa naibu wa rais. Hiyo ilikuwa ni maoni yao, na kulingana na vile wabunge walifanya, sisi hatukufurahia kama wananchi, maana wabunge wetu wameonyesha wamepelekwa pale na matumbo yao, na hiyo matumbo yao, maana wao wameshiba, waje sisi tuendelee na kupata njaa. Tuliwachagua tukiwa na imani ya kwamba watatufanyia kazi, lakini sasa mahali tumefikia, sisi wananchi tumeumia. Badala ya kwenda kutetea yale mambo ambayo yameumiza wananchi kama NHIF, pesa ya watoto wa shule, hakuna kitu kinaendelea Kenya. Sasa hii watu wanaenda mahospitali hakuna dawa, governors hawajawapewa pesa ya kufadhili mahospitali. Sasa tuko kwa shida kubwa sisi. Baada ya kutokana na ile kitu ilikuwa inaendelea kwa nini, kwa Senate, tumeona ya kwamba Senate walikuwa na interest ya kumuondoa mamlakani naibu wa rais, na naibu wa rais alikuwa amejitetea vya kutosha, lakini wakaonyesha ya kwamba wao hawakuwa wanafikiria mambo mazuri juu yake. Walifanya kulingana na vile walikuwa wameelekezwa na wamemaliza mambo yao. Mimi nataka kumhakikishia ya kwamba sisi wa Kenya tunaona kile kinaendelea. Yeye atulize, tuendelee kumuombea, na ikifika 2027 ile impeachment imebakia ni ya wananchi. Wabunge na maseneti wamemaliza mambo yao. Kwa hivyo tukutane 2027, sisi wa Kenya tuamue kulingana na maoni yetu. Sisi hatuna maneno mengi. Sisi wa Kenya wacheni tuvumilie, tumevumilia miaka miwili, tumekuwa kwa shida na bado shida inaonekana inaendelea, lakini Mungu yuko. Wacha tusubiri Mungu anaye atende matendo yake.
Mwatu Malonza, chairman wa Matatu Mwingi. Mimi naweza kusema kile kilifanyika Senate pia ni kile kilifanyika bungeni. Kwa hivyo tunaweza sema ni siasa. Juu kama si siasa, hata wakati maoni ya mwananchi ilikuwa yanachukuliwa, hao wabunge walimwimpeach Gachagua wangetumika ati kwenda kukusanya maoni ya wananchi. Ingetafutwa watu wengine ndio at least iwe fair. Hakuna vile unaweza tuma mbuzi wakili wake awe ni fisi. Sasa hao wabunge ilikuwa hiyo maoni inatolewa kulingana na vile mbunge ile alimpeach Gachagua ilikuwa inahitajika. Kwa hiyo tunaweza sema hizo ni siasa. Hakuna kitu ilikuwa inaendelea, ni kitu ilikuwa imepangwa hata kulingana na vile Gachagua aligonjeka na ikaharakishwa. Hiyo ndio kitu ya kupanga na ni siasa tu. Kwa hiyo naweza sema kwa mwananchi, mbakisha miaka 2, pia hao wabunge na pia hao maseneta wataenda kama Gachagua, juu kuna Mungu. Hizo zilikuwa siasa tu.
Yangu haikuwa vyema kumuondoa deputy president akiwa hospitali. Hakuna mtu, ugonjwa si mambo ya kujitakia. Hakuna mtu aweza akagonjeka. Kama deputy president aligonjeka, wangemngojea haraka, sijui ilikuwa ya nini. Kwa hivyo inaonekana wako na ajenda yao fiche yenye haieleweki.
Hiyo ni moto.
Na sasa sisi tunangoja kama wananchi wakuje tena katika siasa, tukuje na sisi tufanye impeachment zetu. Naweza kufika hapo kwa sasa.
Na mimi naitwa Onesmus Munyoki, na mimi sikufurahia kulingana na vile bunge la Senate lilifanya wakati our deputy president alikuwa mgonjwa. Wakati walipopata habari ya kwamba amekuwa mgonjwa, wangempatia nafasi kwanza apate matibabu, ndio baadaye arudi waongelelee maneno yao. So hiyo kuharakisha yenye waliharakisha inaonekana ni kama walikuwa wanafuata directive, na sisi hatuna shida na directive. Naibu wa rais ni mwananchi wa Kenya. Kwa hivyo angepewa ruhusa ya kwamba apate nafuu ndio wakuja waongee, na kama waliharakisha wafanikishe mambo yao, tayari wamefanikiwa. Sisi hatuna shida na hiyo. Kile tuko na shida naye ni serikali ya Kenya itufanyie kazi. Tumeona viongozi wetu wakijipiga kifua, mimi ndio ninaweza, mimi ndio nimetenga, mimi nimeweka mikakati. Tumejaribu kuinua wananchi wa chini kutoka chini kwenda juu. Tumeona hiyo mipango. Hiyo slogan imepitwa na wakati jameni. Tuvumilianeni, tusubiri wakati ufike, tufanye impeachment kama wananchi.